Mimi namshukuru Mungu tumecheza game leo na kufungwa goli 2-1, lakini mimi nasema tuko kipindi cha kwanza. Bado tuna kipindi cha pili ambacho tunaenda kucheza kwao Namibia. Naamini kwa vijana wetu watafanya vizuri. Niseme tu kwamba kidogo inawezekana tulivyoanza, kwa sababu tumetoka kufanya vizuri kwenye qualifications za World Cup, tumefanya vizuri nafikiri timu hii, lakini vile vile tumefanya vizuri COSAFA. Kwa vijana wetu kidogo labda walikuwa walirelax, lakini baada ya kupoteza nafikiri kila mtu kichwa chake sasa kitakuwa kimekaa vizuri. Naamini mechi inayokuja, japo tunaenda kucheza away, naamini kabisa tunakwenda kushinda mchezo.
Kuna vitu tunatakiwa kubadilisha mwalimu kuelekea mchezo unaokuja?
Timu yetu ni hii hii inafanya vizuri hii. Sio kwamba ikishinda tunaiona nzuri, ikifungwa inakuwa mbaya, hapana. Mpira una makosa ambayo mwalimu ameyaona, na sisi kwa sababu tuko jirani, lile tuliloliona ambalo linaweza tukasema kwamba tukienda kulirekebisha tunaweza kufanya vizuri, basi tutakwenda kumwambia mwalimu, ataongeza na aliyoyaona yeye. Nafikiri tukifanya marekebisho mazuri kuna kila sababu ya kushinda, kwa sababu so far kipindi hichi ambacho tunacho timu zetu zote za wanawake ziko vizuri. Kwa hiyo kufungwa sio maana yake uwezo wao uko chini. Wamefungwa bahati mbaya kwa sababu wametutangulia na ni makosa ya kawaida ya kimchezo. Kwa hiyo naamini kabisa, nasema tena, tukienda kwao tukirekebisha makosa ambayo tumeyafanya tutashinda mchezo. Moja, kupoteza nafasi ambazo tumezipata, lakini hatukujipanga vizuri kwenye defense na hatukuweza kuangalia kucheza kwa umakini kwamba mchezaji gani ambaye hatari. Mchezaji alikuwa kali, hatari ni yule namba 8 ambaye ndo ametusumbua na amefunga goli zote mbili. Lakini kwa hilo, kwa sababu tumeliona, nafikiri litafanywa kazi na kila kitu kitakaa sawa.
Mwalimu, kwenye career yako umekuwa ukifundisha wachezaji vijana kama hivi. Baada ya kupoteza, ushauri wako ni nini kuelekea mchezo unaofuata?
Ni kwenda kukaa nao vijana, kutulia, kuambia kwamba ukifungwa nyumbani unaweza kwenda kushinda away. Umeweza kuona timu yetu ya taifa kubwa tulipoteza hapa na Benin, watu wote wakajua tumepotea, lakini tumeenda tumeshinda Benin. Wakati huo Kongo ambao walikuwa wanatufuata wakaenda kufungwa na timu ambayo ya mwisho. Kwa hiyo bado Mwenyezi Mungu ameturudisha kwenye race, na hilo linaonekana kwamba liliwezekana kutokana na jitihada ya wachezaji waliofanya. Kwa hiyo naamini na wao wakienda wakatia jitihada, lolote linawezekana. Kwenye mpira mara popote mtu anashinda. Sio kwa sababu tumefungwa nyumbani tukate tamaa hatuwezi kushinda, hapana. Naamini kabisa tunaweza kwenda kufanya vizuri kwa sababu timu yetu nzuri. Nakumbuka kwamba hawa Namibia kwenye mashindano ambayo tumecheza CECAFA huko kule South Africa tumewafunga vile vile. Na wao walikuwa wamekuja wanauoga, mwalimu wao mwenyewe amesema kabisa naiogopa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu ni mende kapindua kabati, hakuna shida. Tutaenda kupambana, tutashinda mchezo unaokuja. Asante.